Hukumu hii imetolewa na Baraza la Ardhi na Nyumba la Kiteto hii leo Aprili 20 mwaka 2023 kuwa kiwanja namba 50A Kitalu E eneo la Kibaya Kiteto kwa sasa ni mali ya Tito Jacob ambaye amefariki dunia. Katika kesi hii namba 20 ya mwaka 2022, mdai ambaye ni msimamizi wa mirathi Salome Philemon Bilia alifungua kesi dhidi ya Teresia Thomas Gendai ambaye ni mama mkwe wake aliyedaiwa kuwa alimpa mtoto wake Tito Jacob Babu kiwanja baada ya kufariki, akaja na madai kuwa hajampa. Imeelezwa kuwa kiwanja hicho kilijengwa ghala la kuhifadhia mazao ambalo linakadiriwa kuwa ni zaidi ya shilingi milioni 300 na kuanza shughuli za kuhifadhi mazao. Kisha baada ya kufariki Tito Jacob Babu, mgogoro ukaibuka. Mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba Kiteto Jackson Kinyerinyeri akisoma uamuzi huo amesema baada ya kusikiliza pande hizo mbili na kusoma vielezo mbalimbali vilivyowasilishwa vikiwemo mkataba wa wakili wa mama kumpa mwanaye kiwanja hicho pamoja na vikao vya familia, baraza limethibitisha bila shaka kuwa kiwanja hicho ni cha Tito Jacob. Baada ya uamuzi huo nje ya mahakama, EATV tumezungumza na wakili wa upande wa mdai pamoja na mdaiwa.
Kwa kweli, kwa upande wangu kama wakili wa mleta maombi au wa mdai, nimepokea vizuri hukumu hii ambayo kwanza imempa faraja mleta maombi ambaye ni msimamizi wa mirathi na mjane wa marehemu Jacob Babu.
Sijaipokea vizuri kwa sababu kwa mteja wangu haijawa haki kwake, kwa sababu document zinaonyesha kwamba mpaka marehemu anafariki hati ile ardhi ile ilikuwa haijahama, sio tu kutoka kwa Teresia kwenda kwa Tito, kutoka kwa Patrick Lema ambaye ndio mmiliki wa kwanza kuja kwa Teresia.
Mjane wa marehemu Tito Jacob naye akazungumzia uamuzi wa baraza, huku mama wa marehemu Tito Jacob naye akaonyesha msimamo wake.
Kwa kusema kwamba labda ndugu yetu amefariki, watoto bado ni wadogo. Badala ya kunipa sapoti, wao ndo walinigeuka. Akashirikiana na mama mzazi ambaye ni mama mkwe kutaka kupora hata hicho kidogo ambacho watoto walikuwa wameachiwa na baba yao.
Macho kwenye uso la Mungu. Sijampa mwanangu kwa sababu ni wote tu wamenisaidia wote, sio peke yake.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.